Tukienda katika sharti nambari 5 juu ya yule ambaye anatakiwa kurudi kwa Allah na kutubia, alazmu ala adami laudi ila dhunubi. Kila mmoja wakati anatubia kwa Allah, sharti hili linatakiwa lipatikane, awe na nia, awe na dhamira, awe na lengo, awe na makusudio, yale madhambi ambayo aliyoyafanya asirudi tena katika yale madhambi aliyoyafanya. Qala Umar wa Ubay wa Muadh, amesema Umar na Ubay na Muadh radhiyallahu anhum, ataubatu nasuh, toba ambayo ni ya kweli, toba ambayo ni safi mbele ya Allah, ayatuba ni mwanadamu atubie, thumma la yauda ila dhambi, kisha asirudi kwenye lile dhambi, kama la yaudu labanu ila dhar'i, kama mfano maziwa yasivyorudi katika kiwele cha mbuzi au cha ng'ombe. Ninapozungumza kiwele ni lugha safi ya Kiswahili, lakini huenda ikawa kuna watu nimewashangaza kidogo. Kiwele ni ile nyama inayobeba maziwa kwa ng'ombe, kwa ngamia, kwa mbuzi na kadhalika. Sasa mtu ambaye anatakiwa kutubia, mojawapo ya sharti anatakiwa adhamirie na kukusudia yale madhambi aliyokuwa akiyafanya mpaka yakampelekea kurudi na kutubia kwa Allah, basi asirudi kabisa kwenye yale madhambi. Kama mfano unavyomuona yule ngamia anapokamuliwa yale maziwa yake kwenye kile kiwele, hayana uwezo kurudishwa katika kiwele kile cha ngamia. Ushawahi kumuona ngamia amekamuliwa maziwa, kisha alafu yule mwenye kukamua maziwa akayachukua yale maziwa akayarudisha kwenye kiwele cha yule ngamia? Haiwezekani mpaka kiama cha simama. Sasa lile dhambi ulilolifanya watakiwa uliache kulia moja kwa moja, sio leo watubia kesho warudi, leo watubia kesho warudi, leo watubia kesho. Unaichezea nafsi yako mwenyewe, Sheikh. Waqala Al-Hasan, na amesema Al-Hasan, at-taubatu hiya, kurudi kwa Allah na kutubia ni huku, ayakuna la abdu nadiman, awe mwanadamu ni mwenye kujuta, ala ma madha mujmi'a, kwa yale yaliyopita madhambi aliyoyafanya kwa ujumla, ala an la yauda fihi, asirudi ndani ya madhambi aliyotubia kwa Allah jalla fi'ala. Wakala Al-Kalbiyu, na amesema Al-Kalbiyu, an yastaghfira billisani, mwenye kutubia anatakiwa aombe msamaha kwa kupitia ulimi. Kwanza, hatua ya kwanza ni hiyo, lia kwa Allah, tubia kwa Allah kwa kupitia ulimi wako, lalamika kwa Allah, kiri, kubali kwa Allah, ya Allah, narudi kwako, nimekukosea, wewe ndiye mwenye huruma, hakuna mwenye huruma kukuliko wewe, hakuna mwenye huruma kukuzidi wewe. Ya Allah, nisamehe, sitorudia tena madhambi haya. Lia kwa Allah bilisani, kwa kupitia ulimi wako. Wayandama bilqalbi, na ajute kwa kupitia moyo wake. Wakati ule analia, anamuomba Allah msamaha kwa ulimi wake, na moyo wake uwe unajuta kwa nini ameteleza kuyafanya madhambi yale. Wayumsika bilbadani, na baada ya hapo auzuie mwili wake usirudi tena kuyafanya yale madhambi. Hii ndio tauba ambayo inayotakiwa. Nenda kwenye kitabu Tazkiyatun Nufus ukurasa 120 utakwenda kuyapata maneno haya.